Na misaada ya kibinadamu yatumwa kwa waathirika wa vita na njaa nchini Ethiopia, pamoja na habari nyinginezo. Msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya Iran kwa mara nyingine tena amelaani jinai ya utawala wa kizayuni wa Israel ya kuishambulia na kuvunjia heshima msikiti wa Al-Aqsa na kusisitiza kuwa mataifa ya Kiislamu yanapaswa kuungana na kusimama bega kwa bega kuitetea kadhia ya Palestina. Said Khatibzadeh alitoa mwito huo jana Jumamosi katika ujumbe aliotuma kwenye mtandao wa kijamii wa Twitter na kueleza kuwa kuanzisha uhusiano wa kawaida na utawala wa kibaguzi wa Israel hakuna matokeo mengine ghairi ya kumshajisha dhalim ashadidishe ukatili wake maradufu. Msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya Iran amesisitiza kuwa Waislamu sharti waungane kuwatetea wananchi wa Palestina na kuuhami msikiti mtakatifu wa Al-Aqsa. Khatibzadeh ameuambatanisha ujumbe wake na ujumbe wa Sheikh Ikrima Sabr, mkuu wa Baraza Kuu la Kiislamu Quds, ambaye kimya cha nchi za Kiislamu mkabala wa kuvunjiwa heshima Masjidul Aqsa. Maghasibu wa Kizayuni juzi Ijumaa kwa mara nyingine tena walioshambulia na kuhujumu msikiti mtukufu Al-Aqsa ambacho ni kibla cha kwanza cha Waislamu na kuibua mapigano kati yao na Wapalestina. Wapalestina zaidi ya 220 walijeruhiwa na wengine 400 walitiwa nguvuni na wanajeshi wa Israel. Wapalestina 17 wameuliwa shahidi tangu siku 15 zilizopita hadi kufikia jana Jumamosi. Siku ya Ijumaa, Khatibzadeh, msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya Iran, aliashiria uvamizi huo dhidi ya Aqsa na kusisitiza kwa utawala haramu wa Israel umekiuka wazi wazi misingi ya haki za binadamu na sheria za kimataifa kwa chokochoko zake hizo. Wakati huo huo, harakati ya Hizbullah ya Lebanon imetangaza mshikamano wake na wananchi wa Palestina na kuyatolea mwito mataifa ya Kiarabu na Kiislamu kutekeleza majukumu yao katika kuitetea Quds tukufu. Televisheni ya Almanar imeripoti kuwa harakati ya Hizbullah imetoa taarifa ikilaani mashambulizi ya wanajeshi wa utawala wa Kizayuni unaoikalia kwa mabavu Quds tukufu katika msikiti wa Al-Aqsa, mashambulizi ya kinyama dhidi ya waumini wa Palestina waliokwenda hapo kwa ajili ya swala, hujuma dhidi ya wakazi wa mji wa Quds na kuharibiwa mali zao. Hizbullah imesisitiza kuwa iko pamoja na wananchi wa Palestina ambao wanaendelea kupambana na kutetea msikiti wa Al-Aqsa huko Quds, na wakati huo huo imepongeza ujasiri na mapambano ya kishujaa ya raia hao wa Palestina dhidi ya wanajeshi makatili wa Israel. Harakati hiyo ya mukawama ya Lebanon aidha imesema kile kilichofanywa juzi na wanajeshi ghasibu wa utawala wa kizayuni wa Israel ni ukiukaji mkubwa na kuvunjia heshima msikiti wa Al-Aqsa. Hizbullah imezitaka jumuiya za OIC, Arab League, nchi na mataifa ya Waislamu duniani kutekeleza majukumu yao ya kidini na kisheria mkabala wa vitendo vya kigaidi vya utawala wa Kizayuni ili kuwasaidia Wapalestina kadri inavyowezekana. Katika hatua nyingine, idara ya fatwa ya chuo kikuu cha Al-Azhar nchini Misri imeshambulia vikali filamu inayoonyeshwa kwenye televisheni ya Misri ya Fatin Amal Harbi na kuonya dhidi ya kupotosha sura ya wanazuoni wa kidini na kukejeli aya za Qur'ani tukufu. Taarifa ya kituo hicho cha Azhar inasema kuarifisha kwa makusudi wanazuoni wa dini ya Kiislamu wenye vilemba vyeupe vya Al-Azhar kama watu wenye akili finyu, wasio na utulivu wa kimaoni, wasio na uungwana na wenye tabia mbaya ni upotoshaji wa makusudi usiokubalika. Taarifa hiyo imesema kabla ya kuwavunjia heshima wanazuoni wa kidini, filamu hiyo inawatia aibu na doa wapinzani wao na hailingani na heshima ya watu wa Misri kwa wanachuoni wa kidini. Taarifa ya Azhar imesema yanayoelezwa katika filamu hiyo yana lengo la kupotosha na kuchafua sura za wanazuoni wa kidini na kushusha hadhi na vyeo vyao pamoja na kupotosha mafundisho ya dini. Al-Azhar imebainisha kuwa kuzikejeli aya za Qur'ani tukufu, kupotosha kwa makusudi maana zake na kuwasilisha taarifa au tafsiri zisizo sahihi za kitabu hicho kitukufu ni jinai kubwa na ukanushaji wa mafundisho ya wazi ya dini. Filamu ya mfululizo ya Fatin Amal Harbi inahusu kisa cha Amal, mfanyabiashara wa milki zisizohamishika ambaye Ameolewa na ana watoto wawili, anaishi na mama mkwe wake. Hata hivyo, ndoa yake imeathiriwa na mizozo mingi kati yake na mama mkwe na kuathiri uhusiano wake na mumewe, swala ambalo limefanya maisha yasiwezekane kati ya mume na mkewe. Baada ya vuta ni kuvute, Amal inakabiliwa na matatizo mengi au anakabiliwa na matatizo mengi na kuchukua uamuzi wa kuachana na mumewe, kisha anabeba jukumu la kulea mabinti zake wawili peke yake na kukabiliana na matatizo ya kisheria katika maisha yake. Taarifa ya habari za dunia, mpenzi msikilizaji, inaendelea kujia mubashara kutoka Redio Teheran, idhaa ya Kiswahili, sauti ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Misaada ya kibinadamu kutoka Benki ya Dunia na shirika la kimataifa la Msalaba Mwekundu imeanza kuwafikia raia wa Ethiopia zaidi ya milioni 6 walioathiriwa na vita na wanaokabiliwa na hatari ya njaa. Maeneo ya kaskazini mwa Ethiopia yamekumbwa na mapigano na hali ya mchafukoge tangu mwezi Novemba mwaka juzi. Waziri Mkuu wa nchi hiyo Abiy Ahmed Novemba 4 mwaka juzi alitoa amri ya kutekelezwa mashambulizi katika maeneo ya kaskazini mwa Ethiopia, hususan katika eneo la Tigray, baada ya kuwatuhumu wapiganaji wa harakati ya ukombozi wa watu wa Tigray kwa kifupi TPLF kuwa wamevishambulia vikosi vya serikali. Mapigano huko kaskazini mwa Ethiopia hadi sasa yamesababisha watu karibu milioni 2 kuwa wakimbizi na kuwalazimisha wengine 400,000 kukabiliwa na ukosefu wa chakula. Msafara wa magari yaliyobeba misaada mbalimbali ya kibinadamu umeonekana ukielekea katika maeneo ya kaskazini mwa Ethiopia, hususan katika jimbo la Tigray baada ya kusitishwa kwa siku kadhaa. Wakati huo huo, mpango wa chakula wa Umoja wa Mataifa WFP umetangaza kuwa malori 47 ya shirika hilo yaliyosheheni bidhaa mbalimbali za chakula yameelekea Tigray. Serikali ya Ethiopia imetangaza kwamba itashirikiana na jumuiya ya kimataifa kufikisha misaada kwa wananchi na imewataka waasi kuondoka haraka iwezekanavyo katika maeneo ya Tigray na Afar ili kutoa huduma bora za misaada kwa waliokimbia makazi yao. Na kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis akiwahutubia watu wa dunia amesema, mienendo yetu inathibitisha kwamba sisi ni wabaguzi wa rangi. Matamshi hayo ya Papa Francis yanatolewa siku chache baada ya serikali ya Uingereza kutangaza hatua kali za kukabiliana na wakimbizi na kuwapeleka watu wanaotafuta hifadhi katika nchi ya Rwanda barani Afrika. Hatua hiyo ya Uingereza imepingwa vikali na mashirika na misaada ya kibinadamu na wanaharakati wa haki za binadamu kwa kadri kwamba zaidi ya mashirika 160 ya misaada ya kibinadamu na wanaharakati wa kutetea haki za binadamu wameandika barua ya wazi kwa waziri mkuu wa Uingereza wakilaani mpango wa serikali yake ya kuwapeleka wahajiri na watu wanaotafuta hifadhi nchini Rwanda. Taasisi hizo zimeitaja hatua hiyo ya serikali ya Uingereza kuwa ni ya kidhalim na inayotia aibu. Vilevile, matamshi ya Papa yanafuatia visa vingi vya ukatili na kubaguliwa wakimbizi wa Kiafrika katika nchi za Ulaya, huku wazungu wanaokimbia vita kutoka Ukraine wakikaribishwa kwa mashada ya maua. Kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis ameashiria pendekezo la serikali ya Uingereza la kuwahamisha wakimbizi wanaowasili nchini humo na kuwapeleka Rwanda kwa kusema wahamiaji na wakimbizi wameainishwa kwa misingi ya mbari na rangi yao au rangi zao za ngozi. Papa Francis anasema ubaguzi wa rangi ndio sababu ya nchi nyingi za magharibi kuwakaribisha wakimbizi wa Ukraine kuliko wale wanatoka maeneo mengine ya dunia. Ufuatao ni uchambuzi wa kisiasa utakaotupia jicho onyo la Russia kwamba itaweka silaha za nyuklia katika eneo la Baltic iwapo Sweden na Finland zitajiunga na NATO. Dmitry Medvedev, naibu mwenyekiti wa baraza la usalama la Russia, ameonya kuwa iwapo Finland na Sweden zitajiunga na muungano wa kijeshi wa NATO, basi Russia itazitambua nchi hizo mbili kuwa maadui. Medvedev amesema iwapo nchi hizo mbili zitajiunga na NATO, basi haiwezekani tena kusema eneo la bahari ya Baltic ni eneo lisilo na silaha za nyuklia. Amesema hadi sasa Russia haijachukua hatua yoyote Kuhusu kuweka silaha za nyuklia katika eneo la bahari ya Baltic, lakini yumkini ikalazimika kufanya hivyo ili kuleta mlingano wa nguvu. Onyo la Russia kuhusu madhara ya nchi hizo mbili za Ulaya kaskazini kujiunga na NATO limetolewa baada ya Finland kutangaza Jumatano kuwa katika kipindi cha wiki zijazo itachukua maamuzi ya kuwa mwanachama wa NATO, kukabiliana na kile alichokitaja kuwa ni hatua yoyote ile ya Russia, na kuongeza kuwa hakuna njia nyingine ya kupata dhamana ya usalama isipokuwa kwa mujibu wa kipengee cha 5 cha NATO kuhusu kuwa na uwezo wa kujihami na sera za pamoja za kijeshi. Kwa mujibu wa kipengee cha 5 cha NATO, hujuma dhidi ya nchi yoyote mwanachama wa muungano huo wa kijeshi itahesabiwa kuwa ni hujuma dhidi ya wanachama wote wa NATO na hivyo wote wanawajibika kuingia vitani. Sweden nayo imesema inachunguza sera zake za kiusalama na yumkini katika miezi ijayo itajiunga na NATO. Waziri Mkuu wa Sweden Magdalena Andersson alitangaza Jumatano kuwa Stockholm itawasilisha pendekezo la kujiunga na NATO mwezi Juni. Wiki iliyopita kulifanyika mikutano baina ya mawaziri wa mambo ya nje wa nchi za NATO na mawaziri wa mambo ya nje wa Sweden na Finland. Mada kuu ya vikao hivyo ilikuwa ni wanachama wa nchi hizo mbili katika NATO. Hivyo inaelekea kuwa mchakato wa Finland na Sweden kujiunga na NATO umeanza na hivi karibuni utafanikishwa. Kadhia hii imeibua hali ya taharuki, kwani Russia ambayo sasa iko vitani huko Ukraine ilianzisha operesheni za kijeshi nchini humo kutokana na mchakato wa Ukraine wa kutaka kujiunga na muungano huo wa kijeshi wa NATO unaoongozwa na Marekani. Ni kwa msingi huo ndio Russia ikapinga vikali wanachama wa Finland na Sweden katika muungano wa NATO. Kimsingi ni kwamba Russia inaamini kuwa kujiunga nchi hizo mbili za kaskazini mwa Ulaya kwa kumradhi, kimsingi ni kwamba Russia inaamini kuwa kujiunga nchi hizo mbili za kaskazini mwa Ulaya na NATO kutamaanisha kuwa itakuwa imezingirwa zaidi na muungano huu wa kijeshi wa nchi za Magharibi. Sergei Ryabkov, naibu waziri wa mambo ya nje wa Russia, hivi karibuni alionya kuwa kujiunga Finland na Sweden na NATO kutakuwa na matokeo mabaya ya kisiasa na kijeshi.